Basi na sasa ni katika sehemu ya 226 Love and Secret, yani 226 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi twende katika sehemu ya 226. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi upande wa pili pia pilot alikuwa anajaribu kukumbuka, anamkumbuka brother yake. Anachezea ile snow globe.
Yerimize hapsolmuş gibiyiz değil mi?
Anamwambia tumejikuta kama vile wafungwa hivi kwa bahati mbaya. Mimi siwezi kukupata na wewe pia huwezi kunipata. Najua utakuwa unapitia wakati mgumu sana.
Ya da gerçek.
Pengine unanitafuta lakini hujui wapi ambako unanipata.
Ki kardeşim.
Lakini upande wa pili Ali anasema sijaacha kukutafuta na wala siwezi kuacha.
Yakındır.
Nitakutafuta siku zote mpaka nitakapokupata.
Olacağım. Olacağım.
Nitaendelea kukutafuta siku zote ndugu yangu. Basi anarudi nyumbani huku Vedat akiwa bado anaendelea kufikiria ile kauli ya Yugal kwamba muuaji wa babako ni Ali Horgol.
Saçmalama Vedat.
Akamwambia Vedat, acha kufikiria ujinga huu.
İpiyle kuyuya inilir mi lan?
Unawezaje kuingia kwenye mtego huyu mbwa Yugali huyu? Yote anafanya kwa sababu ya Sevda.
Sevda için ya
Anataka umuue Mwalimu Ali then umchukue. Amchukue Sevda. Leo mwamba anarudi nyumbani akuta mezani kumependeza kwelikweli. Mpaka mwenyewe anashangaa, Aldija ni huyo.
Hı, hoş geldin.
Karibu.
Hoş bulduk.
Asante sana.
Baba.
Baba. Basi alimkimbilia babake na kumkumbatia.
Bugün yaptık biliyor musun?
Mwanangu. Alimwambia nimekutengenezea chakula manti.
Sevdiğim yemek.
Aise ni kizuri sana, huwa napenda sana manti. Mama amesema hivyo.
Hamurunu da ben yaptım.
Kwa hiyo nikaamua nikutengenezee. Akamwambia kweli?
Ama bu yediğim en güzel
Basi tukae tule manti.
yaptıysan.
Napenda sana mimi iko.
İyi akşamlar.
Habari za asubuhi. Anashangaa kumwona mama mkwe yuko hapa.
Hoş geldiniz.
Karibu.
Annem Alican'ın...
Mama alikuwa amemmisa Aldijani, kwa hiyo nilimwambia aje.
İyi yapmışsın.
Na vizuri, hamna shida.
Ay hadi, hadi sofraya.
Karibu mezani.
Hadi bakalım.
Naona mbona anza kuita familia kati hatujaoana sisi. Maana Ozlem bana.
Sen gelmesen gelene kadar bekleyecektik biliyor musun?
Kama usingekuja tungeendelea kukusubiria kwa sababu hiki ni chakula cha familia, itakiwa tule pamoja.
Ver.
Mtoto kapandikizwa maneno kweli kweli.
Biz de aileyiz değil mi baba?
Au sisi sio familia baba? Sisi familia.
Evet oğlum.
Aliambia ndiyo mwanangu.
Tabii ki aileyiz.
Ni familia.
Ama gene de sen bu birlikte pek
Lakini usio hivyo bwana. Kwani wakati upo kwangu tulikuwa tunakula chakula wote pamoja Aldijani.
malum babanın belli olmuyor.
Kwani babako si alikuwa yupo? Kwa hiyo sio hivyo bwana. Ali anaona hawa wawili hawa ni wanafiki.
Hadi yemeğini ye.
Anaambia kula.
Yapacaksın.
Tabağını alabilir miyim?
Sasa nikachukua sahani yako. Yaani anamchukia Ozlem sasa hivi kweli kweli. Huwezi kama ndo wale kwa wachezaga chezaga kipindi kile. Kipindi cha Suleiman.
Ben geldim.
Nimerudi.
Hoş geldin.
Karibu.
Nerede kaldın kızım?
Ulikuwa wapi lakini? Tulikuwa tuna wasiwasi kweli. Nisharudi mama, wasiwasi wa nini?
Bu kadar uzun mu sürdü?
Mazungumzo gani yamechukua muda mrefu hivyo?
Tamam geldi işte.
Iliani, sasa mshauri mtoto basi tumwache.
Tamam.
Basi vizuri.
Hadi bakalım. Git üstünü değiş.
Afanya lako, badilisha nguo, kuna wageni wanakuja.
Baba, kim geliyor?
Hı hı.
Wageni gani? Nani ambaye anakuja?
Cevaplar gelecek.
Uncle Jeff anakuja. Uncle Jeff jamani, mnamkumbuka? Baba yake Baniani.
Ne sebeple baba?
Kama anakuja kwa sababu gani?
Allah Allah.
Unataka kuniuliza kila rafiki yangu anayekuja hapa nikwambie sababu ni nini?
Vereceğim ben.
Babake Baniani anakuja, basi wewe tulia.
Duygucuğum,
Akamwambia ndio kubadilisha nguo bwana.
güzel bir şeyler.
Hataki ututie aibu.
Hadi ayıp olmasın.
Ne giyeyim anne?
Akaambia aibu ya nini? Nguo gani badilishe? Kwani sio nguo?
Değiştiriyorum.
Si hizi nguo nimevaa hizi. Do you go? Baniani anarudi kwa mara nyingine tena. Anataka kuja kuleta barua ya uchumba.
Allah'ım ya.
Sasa atafanikiwa kweli? Baniani mbaya, kiatu chake ni dawa. Akikutana na pilot safari hii sijui atazimiaje ise. Mara simu ilikuwa inaita. Alikuwa anapiga simu, ilikuwa ni pilot. Hello pilot.
Pilot.
Nakusikiliza.
Şu güzel sesin kulağı
Akaambia sauti yako tu. Mimi hoi.
bayram havası kaplıyor.
Yaani muda wote natamani kuisikia.
Şu an çok uygun.
Kama pilot, saizi siko free sana, tutazungumza baadaye.
Sonra konuş.
Nini kimetokea?
Ses geliyor, bir şey mi oldu?
Ha? Sauti yako haiko sawa. Aliambia hapana.
Yok.
Nitakupigia baadaye. Ngoja nikate simu.
İşte şimdi kapatmam lazım.
Hebu sikiliza, usikate kwanza simu.
Yapma böyle. Ne oldu?
Mlembo wangu mwenye macho mazuri, niambie nini kimetokea? Si Zeki?
Gelecekler.
Zeki anakuja tena.
Ne diyor?
Baniani yule.
O defter.
Anakuja kufanya nini? Hii mada tushaimaliza lakini.
Geline mi susam?
Anakuja kufanya nini tena lakini?
Sakin ol.
Anaambia tulia, wewe jitulize. Mimi sitatoka humu chumbani.
Yapmayacağım.
Kwa hiyo usihofu, wewe tulia.
Yine pişman etme beni şimdi.
Ambia ise.
Problem çıksın istemiyorum.
Usitafute matatizo, wewe relax huko. Mimi nitamaliza kila kitu.
Kaç yıllık arkadaşı. Ha, belki başka bir şey.
Kwanza ni familia ya babangu, pengine anakuja kumsalimia baba tu, au usiwe na wasiwasi.
Tamam.
Ah, basi vizuri ndio.
Sonra konuşuruz olur
Tutazungumza.
Tamam.
Sawa.
Bay bay.
Bye.
Lan.
Akaambia,
Oğlum seni yaşatır mıyım?
yani sitakuacha uishi kwa kweli.
Bu sefer sağlam bırakır mıyım lan?
Yaani wakati huu Zeki nikikukamata nitakubebesha nywele zako mkononi.
Daha iyi misin?
Vipi, unajisikia vizuri lakini?
Ya ne bileyim.
Hata sijui ese.
Öyle
Yaani najihisi na hisia za ajabu kweli kweli.
bir anda bütün hayatın değişiyor gibi.
Yaani kwa dakika moja tunajihisi maisha yangu yamebadilika. Hakuna kilichobadilika.
Zeynep seni hala sakınan aynı.
Wewe ni Zeynep yule yule. Baba ni yule yule ambaye anakupenda sana. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika.
Bütün ömrü boyunca bana yalan söyledi.
Lakini ameniongopea sana maisha yangu yote.
Mi?
Mimi sipendi mtu muongo kwenye maisha yangu.
Bazen yalan söylemek zorunda
Akamwambia muda mwingine inapaswa tudanganye. Muda mwingine lazima tuongope kwa wale watu tunaowapenda, ili tu tulinde penzi letu, tusije tukalipoteza.
olmak için.
Jamani, mmesikia eh?
İyi akşamlar.
Wewe nikikudanganya usishangae. Mara muda huo Sevda alikuwa anakuja kwa mara ya kwanza.
Bir şey mi oldu?
Amekuja kutembea kwa Mr. Kutube. Dada, nini kimetokea? Nyinyi wanashangaa. Sevda kuja kutembea hapa. Nyumbani kwa Mr. Kutube hakunaga majirani. Basi Ali muda huo alikuwa anaangalia simu tu, anasubiria ujumbe wa Sevda. Kuna mpango ambao amepanga.
Kurt Bey'in evine gireceğim.
Mpango wenyewe ulikuwa ni huu.
Zeynep'in morali bozuk gibi şeylerden bahsediyor.
Kwamba nitaenda kwenye nyumba ya Mr. Kutube kumuona Zeynep.
Bir şekilde eve gir.
Na hapo kila kitu tutamalizia huko.
Sen birazcık moral
Akaambia nimekuja kumwangalia Zeynep. Si uliniambia yupo katika mudi mbaya.
dedim. Belki der.
Vipi, unaendeleaje lakini?
İçeri girdikten sonra planladığımız gibi sana haber vereceğim.
Nikishaingia ndani nitakupa taarifa. Alafu utanipa maelekezo nini cha kufanya. Basi akawa ameganda tu.
Baba, güzel yapamamış mıyım?
Baba, chakula changu kimekuwa kibaya au?
Hayır.
Kaambia hapana, kwani kiwe kibaya? Chakula kizuri hivi bana. Kitamu sana. Alimbusu mwanae.
Ellerine sağlık.
Aliambia ubarikiwe sana, mikono yako endelee kutoa misosi mitamu.
Birinden
Aliambia unategemea kupata simu muhimu eh?
telefon bekliyorsun.
Naona kila wakati unaangalia simu tu.
İşte o konsere seçilmemek canımı sıktı. Sinan da biraz
Akaambia Sinani amezidisha tu.
Onun dışında her
Wala mambo hayakuwa serious hivyo. Basi vizuri. Kwa kila kitu kiko sawa.
Sıkıntı yok.
Hakuna tatizo lolote.
Seni görmüş oldum.
Angalau nimekuona nimeridhika kidogo.
Merhaba.
Yaani habari za saizi?
Merhaba.
Habari za saizi?
İyi akşamlar.
Nimekuja kumtembelea kakaangu.
Kardeşimi ziyarete geleyim dedim.
İyi yapmışsın.
Kaambia vizuri.
Yok değil mi bir sıkıntısı? İyi
Hakuna tatizo.
Merak mahcup etmiyor.
Anafanya kazi vizuri. Akaambia hakuna shida. Anafanya kazi vizuri tu.
Güzel.
Basi vizuri.
Siz keyfinize bakın. Ben
Basi pumzikeni jamani. Ngoja mimi niende nikaandae kahawa kidogo.
İyi akşamlar.
Sevda amekuja hapa na mpango wake. Inatakiwa tume message kwa Ali kwamba ameshafika.
Beyefendi, pijamalarını giy.
Njoo vae pajama bwana, muda ushafika.
Yatırmaya geleceğiz.
Anne.
Kaambia mama, dakika 5 tu.
Yıka.
İyi tamam.
Kaambia dakika 5 hizo usije kubadilisha zikawa 10, sawa?
5 dakika
Mara message iliweza kuingia. Message ya Sevda kwamba tayari ameshaingia kwenye nyumba. Nimeshaingia kwenye nyumba ya Mr. Kutbe.
Yine.
Vipi, utatoka sasa hivi?
Evet.
Kaambia ndio, nahitaji kuondoka sasa hivi.
Gitmem gerek.
Sevda ablanın yanına mı?
Unaenda kwa dada Sevda tena. Kila siku unatuacha na kwenda kwake.
Hep bizi bırak. Sen.
Ilibidi amfate mwanae.
Alican.
Ambia sikiza Alican.
Oğlum nereden çıkıyor bu?
Haya yanatoka wapi lakini?
İşim var. Gitmem gerek.
Kuna mambo ambayo naenda kuyafanya ya muhimu. Ni lazima niende.
Görünce çok üzülüyorum.
Sitaki nikuone ukiwa umehuzunika.
Üzülüyorum.
Na mimi sitaki pia nikuone umehuzunika.
Bak.
Sikiliza. Kuna jambo la muhimu naenda kufanya.
Yoksa seni bırak.
Bila hivyo nisingeweza kukuacha. Kwa nini nikuache?
Oğlum.
Siku moja nitakwambia kila kitu.
Sana her şey.
Nitakuhadisia kila kitu ili uweze kujua.
Sen de anlayacaksın.
Na utanielewa naamini. Basi alimbusu lakini anamkata jicho mke wake wa zamani, maana najua huyu anampandikiza mtoto maneno haya. Akiwa yeye na mama yake. Wote hawa ni vigagula tu. Basi Ali aliweza kuondoka na mama aliweza kumfata mwanae.
Oğlunu buraya getir.
Aliambia hivi, unafikiria kwa kumleta hapa Dijani aliyetamkataa yule binti ama?
Ne yapsan fayda etmiyor.
Si unaona kila kitu jinsi kinavyoenda?
Anla artık kızım.
Ushaona kila kitu, kwani tusiondoke? Lakini binti hataki kusikia chochote kile. Basi bwana, tunarudi kwa babake Zeki.
Hala anlamadı herhalde.
Zeki gelince çıkacaktır herhalde kızım.
Amesema mbona Duygu atoke?
Zaten.
Anasema akija Zeki tatatoka. Si unajua wanapendana. Basi jamani, ngoja niende nikamwangalie Duygu mara moja.
Ben bir Duygu'ya...
Mama ilibidi akamwangalia Duygu, maana yake Duygu mwenyewe.
Duygu.
Duygu, unafanya nini huku lakini?
Ne yapıyorsun sen burada?
Eh?
İçeride misafirlerimiz var.
Kuna wageni pale.
Sen burada böyle olma.
Kwa nini umekaa hapa?
Ne yapayım?
Nini sasa?
Bunlara ayıp da anne değil mi?
Aibu ya nini? Anioni aibu mimi au ni aibu wao?
Tartışalım.
Akaambia ongea taratibu basi. Mimi sina muda wa kubishana na wewe saizi.
Tamam.
Hebu jiandae, vaa gauni lako zuri uje huko.
Bekliyoruz.
Tunakusubiria.
Ulan Zeki.
Kaambia Zeki wewe, Zeki wewe, Zeki wewe, baniani wewe.
Ben senin anamdan emdiğin sütü
Yaani nitakufanya ujute kwa kweli.
az mıyım lan?
Yaani sitakuacha safari hii.
He?
Yaani wewe unashindwa kuwaheshimu watu.
Azıcık adını...
Mala iko anapita mwamba Yodavad.
Abi.
Kaka pilot vipi?
İyi oğlum iyi.
Salama tu, vipi wewe?
Sağ ol.
Mimi si jambo. Mala Zeki anakuja huyo baniani. Anashangaa kajificha kwanza kwa Yodavad asije akamuona mapema.
Gel. Senin o saç eline...
Huyo ana danki danki mwenyewe.
Senin o elinden kemal muteli
Aisee. Hebu tukakutane sehemu ya 127 kwanza kuweza kujua Zeki anaenda kufanywa nini. Bwana Baniani, Baniani mbaya, kiatu chake ni dawa kwa kweli. Tukashuhudie kwanza tuweze kujua nini kinaenda kumtokea bwana Baniani. Leo kapiga suti ya kijani wala sio nyeupe tena. Katokelezele mbaya.